Mrengo wa upinzani wanakumbwa na hali ya mashaka kuhusu siasa za mwaka 2027, huku mjadala ukiibuka kuhusu ni nani atapeperusha bendera ya urais katika uchaguzi huo. Kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa amesisitiza kuwa haja ya umoja miongoni mwa viongozi wa upinzani ili kuunda muungano thabiti wa kumpiku Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Paul Kirobi anadadavua swala hili.
Mrengo wa upinzani unakumbwa na hali ya hatihati, wakisisitiza haja ya viongozi kuungana ili kumshinda Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2027. Kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa anasisitiza haja ya viongozi wote kuungana ili kumshinda Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo.
Coalition, opposition coalition ambayo itahakikisha na kuwa one term, ndio tukomeshe mambo ya ufisadi, tukomeshe uporaji wa mali ya umma, tukomeshe mambo ya ukabila, mauaji ya kiholela vijana wetu Gen Z, tukomeshe vile vile yale maovu yote.
Wamalwa alizungumza alipokuwa katika hafla ya ukumbusho wa miaka 22 baada ya kifo cha aliyekuwa makamu wa rais hayati Kijana Wamalwa. Kauli hii inajiri huku baadhi ya wandani wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wakisisitiza haja ya Kalonzo kuwa mgombea urais mwaka 2027. Na hapo jana Gachagua alikutana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka nyumbani kwake. Haya yanajiri huku viongozi wa eneo la Mlima Kenya wakiendeleza umaarufu wa chama cha DCP ili kujua ni mgombea yupi ambaye anafaa kuungwa mkono ifikapo mwaka 2027. Hivi sasa chama hicho kinajitahidi ili kupata wagombea wa kiti cha ubunge mbele ya uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni katika eneo bunge la Mbeere North. Wakizungumza leo eneo la Mbeere Kaskazini, wafuasi wa Gachagua eneo la Mlima Kenya walijitokeza kwa wingi kumpigia debe mgombea wa ubunge Duncan Mbui, wakisema kwamba chama cha UDA kimefeli kuwahudumia wananchi wa Kenya.
Pesa mkule, lakini asipate kura. Tumekubaliana. Kivoi anatosha, hatoshi?
Wale wako pande ile UDA ni watoto wenyu, lakini wanaenda kutumiwa vibaya na William Ruto. Ukweli ama uongo? Na tunakuambia wewe William Ruto, jana ulileta askari na goons pale kwa airport, lakini sisi tutakungojea tarehe 27 kwa uchaguzi ya Mbeere.
Juzi ameng'oa kwa kiti senator anaitwa Orwoba kutoka Kisii. Nauliza William Ruto, kama haungevumilia msichana mdogo anaitwa Orwoba ukamtoa kiti ya senator sababu amesema one term, wewe ni mtu aina gani?
Paul Kirobi, TV47.